Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala din al-islam khayra dinin yu'badu Allah bihi fil ardi was samawati. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, yaqulu Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetujaalia, ambaye kwamba ametupa nguvu, ambaye kwamba ametufanya sisi twapumua. Ni wajibu wetu kuregesha shukurani kwa Allah, kwa sababu hii ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ningeweza kueleza uzuri wa neema na madhara ya kueleza neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Mola anaweza akakupatia neema, neema kama ile ambayo kwamba amekupatia Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa njia nyingine ni vizuri wewe kuieleza neema kama ile, lakini kwa njia nyingine kuieleza neema kama ile si vizuri kwako wewe, kwa sababu baadaye inaweza ikakuletea shari katika nyumba yako. Na ndiyo maana tukasoma katika aya tukasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama kwa neema za Mola wako fahaddith, zizungumze. Na ama kwa neema aliyokupa Mola subhanahu wa ta'ala, ni neema wewe mwenyewe ulifahamu hii ni neema ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amekupatia. Basi Mola subhanahu wa ta'ala anasema neema kama ile uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala izungumze. Na neema alizotupatia Mola subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Neema katika neema ambazo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ametupatia ni Mola kumpatia mwanadamu neema ya ulimi. Ulimi ambao kwamba uko nao, kuzungumza kwako sababu ni ulimi. Ina maana ulimi ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi neema kama hii mshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wazungumza na watu wanakuelewa. Kuna watu wana ulimi, kuna mtu ambaye kwamba ana ulimi lakini hawezi kuzungumza, ni kwa sababu Mola anampenda na ni mtihani amempatia, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwa nini amemfanya huyo anazungumza na anamfanya huyo hazungumzi. Na Mola akupatia neema ya mkono, akakupatia neema ya macho, akakupatia neema ya miguu. Ikiwa neema kama hii umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, regesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wewe ambaye kwamba wanyanyua hatua, unatembea, wewe watembea na huku wacheka, kuna mwingine ambaye kwamba anatamani hiyo miguu ya kutoka nje aone japokuwa ni siku moja ama ni dakika hilo jua ambalo kwamba latoka, lakini haiwezekani. Mola amekupatia neema ya miguu watembea, lakini yule mwingine amemnyima neema ya miguu. Wewe una mkono washika kupitia mkono wako, huo mkono ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupea ni neema miongoni mwa neema za Allah.
Kwani ni wangapi ambao kwamba hawana mikono? Leo wewe una mkono unashika, sema alhamdulillah, rejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola katika wale watu ambao kwamba anawapenda, amekupenda wewe, amekupatia mkono, na Mola anampenda yule amemnyima mkono. Nyote Mola subhanahu wa ta'ala anawapenda, lakini amewapatia neema kama hizi. Akuangalie wewe ambaye kwamba amekupatia miguu na mikono na ulimi na macho, hizo neema alizokupa Mola subhanahu wa ta'ala utazifanyia kitu gani? Ama utatekeleza maamrisho ya Allah kupitia hizo neema alizokupa Mola subhanahu wa ta'ala? Mola subhanahu wa ta'ala anapompa neema mja, yule mja ni yeye arejeshe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna baadhi ya neema kuzitangaza, neema kama hizi kuzitangaza haifai, ama kuzizungumza neema kama hizi haifai. Kuna neema ambayo kwamba ukiizungumza ama ukawaonyesha watu, baadaye itakuletea madhara. Mfano, mtu ambaye kwamba leo amejiandaa anafanya harusi, ameamua kuoa, si ndio? Kuoa ni sunna, na kuoa ni sunna ya mitume, na ndio maana Mtume ametusisitiza sana tufanye nini? Tuoe kwa yule ambaye kwamba ana uwezo kufanyaje wa kuoa. Yule ambaye kwamba hana uwezo afanye nini? Si ndio aendelee na kufunga? Sasa hii neema ambayo kwamba Mola amekupatia leo, una uwezo wa kuoa, siku ya kufanya harusi unafanya harusi, lakini katika ile harusi leo watu watakusanyika. Wakikusanyika leo, familia yako, marafiki zako, kila mtu wa karibu, yule wa karibu, wa mbali, kuna yule uliyemwalika na yule ambaye kwamba hukumwalika, wote wanakuja kwa sababu wanajua kuna sherehe sehemu fulani. Kuna baadhi wanakuja kwa ajili ya kuangalia wewe umeoa mke, uzuri wake uko vipi. Kuna mtu ambaye kwamba amekuja kuangalia hii sherehe itafanyika vipi. Kila mmoja amekuja na lengo lake. Lakini leo wakati unapofanya harusi, leo kukajitokeza watu, ikawa wanakupiga picha wewe na mke wako. Kuna watu ambao kwamba wanakupiga picha. Leo ukitoka hapo baada ya kuingia nyumbani, yule mke wako unampost, unatumana kwenye mitandao, halafu unawauliza watu, muonaje chombo kama hicho kiko sawa ama namna gani? Hali hii ambayo kwamba waifanya kuwauliza watu, mwamuonaje mke wangu, ni mzuri ama ni namna gani? Hii ni neema Mola amekupatia mke mzuri, lakini ukimrusha kwenye mitandao, mwanadamu ameumbwa na matamanio. Kila mmoja Mola amemuumba na moyo wake na nafsi yake. Kuna yule ambaye kwamba umemuoa wewe, umeamua kumtangaza mke wako, kila mmoja anamtazama, anamwangalia. Kuna yule ambaye kwamba shetani atamshawishi, mwisho wake atakwenda kumtamani mke wako, mwisho wake atatafuta njia kupata namba za mke wako. Ukija ukitamaki ndani ya nyumba kumeingia fitna, hamuelewani, mwapigana, matatizo. Alianzisha nani? Ni wewe ambaye kwamba umemrusha mke wako kwenye mitandao. Fitna ilianza pale. Ungelificha basi wasingelijua yule mke ni mzuri, lakini kwa sababu Mola amekupa neema ya mke mzuri, lakini umeamua kumtoa kwa mtandao, basi ile fitna na matatizo alianzisha yale matatizo ni wewe, kwa sababu ndio umewatangazia watu. Sasa yule anayemtaka mke wangu amchukue, kwa sababu umetangaza biashara. Ni neema ambayo kwamba haifai mtu kuitangaza. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokupatia neema ya mali, wakati wewe uko na mali, unapotaka kutoa, ficha. Kule kuficha kwako wewe ni kheri zaidi kuliko kutangaza. Na ndiyo maana katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hadithi ambayo kwamba Mtume ametaja watu sampuli saba, watu ambao kwamba watafinikwa na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika wale watu sampuli saba alimtaja mtu mmoja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni mtu ambaye kwamba ametoa sadaka na alipotoa ametoa kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto haukujua ni kitu gani kimetolewa na mkono wa kulia. Kwani maana ya kusema Mtume maneno haya alisema kwa sababu gani? Haina maana ukitoa kwa mkono wa kulia basi mkono wa kushoto usijue. Hapana, maana yake unapotoa sadaka ficha watu wasijue. Kule kutoa kwa siri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala una fungu na una thawabu nyingi na una malipo mazuri. Lakini ulipojiandaa kule kutoa kwako umedhihirisha, wataka kila mmoja ajue umetoa kitu gani, matatizo itakuwa wewe ndio umeyaleta, kwa sababu ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa hakuna kitu. Mola kakupatia neema ya mali, lakini ukaipeleka namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki. Kwa hiyo uliposimama Mola anakwambia umetoa watu wakuone, nimekupatia neema ya mali lakini umeitoa ili watu waone. Kwa hiyo watu washakuona umetoa, watu wamekuona, kwangu hauna chochote. Umepata kilichoko kwa watu, lakini kwa Allah hauna kitu. Ni neema Mola amekupatia. Twapiga mfano neema aliyopewa Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf amepewa neema na neema ile yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Qur'ani, Mola anamuelezea Nabii Allah Yusuf na baba yake Nabii Allah Yaqub. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidina qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Nabii Allah Yusuf anampa habari babake, anamwambia babangu, mimi nimeota nyota 11 na nimeota mwezi, nikaota jua, nikaota hivi vyote babangu vinanisujudia mimi Yusuf. Nabii Allah Yaqub ilikuwa ni mtume ambaye kwamba anajua tafsiri za ndoto. Tayari kashatambua kwamba kijana changu huyu atakuwa mtu mkubwa katika ardhi, na ishara hii kuna kitu kizuri kitamtokea mtoto wangu. Nabii Allah Yusuf alikaa na babake anamuelezea hii ni neema ambayo kwamba tayari Mola kashampatia Nabii Allah Yaqub na akampatia Nabii Allah Yusuf. Sasa Nabii Allah Yaqub kashajua mtoto wangu hapa kuna mazuri, nitakachokifanya nifanyeje? Nabii Allah Yaqub anasema qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Anamwambia kijana changu, usieleze ndoto hii kuwaeleza ndugu zako. Wakati utakapowaeleza watakufanyia vitimbi, watakufanyia mabaya, usiwaeleze ndugu zako. Hii ni ishara nzuri, ni ishara ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha. Nabii Allah Yaqub kashajua tayari kuna neema imemshikia nani? Mtoto wake. Kwa sababu Nabii Allah Yaqub anajua inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, anajua tayari wakati atakapowaeleza ndugu zake atafanya mabaya, kwa sababu huyu sheitani ni adui aliyewazi kadhihiri. Amedhihiri huyu sheitani, atawapelekea watoto wake wamfanyie mabaya nani? Nabii Allah Yusuf. Lakini Nabii Allah Yusuf alikuwa ni mdogo kidogo, ile habari ikawafikia ndugu zake. Alichofanyiwa akafanywa nini? Kwanza alibebwa, wakaenda kuchunga. Walipofika kule wakampiga. Kuna wengine walitaka kumuua, kuna wengine akasema hapana, tumtupeni kwenye shimo. Akabebwa Nabii Allah Yusuf, alitupwa ndani ya shimo.
Lau si nusura itoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi angebaki kwenye kisima. Lakini msafara ulipokuja ukaja, Mola akaleta sababu. Nabii Allah Yusuf alitolewa, mwisho wake alikwenda kuuzwa katika mji wa Misri. Sababu ni nini? Alieleza ile neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Tueleza si kila neema ambayo utapewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala yafaa kuieleza. Kuna baadhi ya neema utaeleza na kuna baadhi ya neema haifai. Kuna siku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba wake katika mazungumzo, akawaambia yawezekana kuna mwanamke ambaye kwamba mke wa ndoa itakuwa amefanya starehe na mumewe, na kuna mume ambaye kwamba atafanya starehe na mke wake. Anawauliza, je, baada ya kumaliza kuna yeyote ambaye kwamba anaenda kuwaelezea watu mambo kama haya? Aliwauliza wanaume, wanaume akanyamaza, hakuna alimjibu. Akawageukia kina mama akawauliza, hakuna aliyetoa jibu. Msichana mdogo alisimama anasema, wallahi ya Rasulullah, na hapa kwa Allah, ewe mjumbe wa Allah, innahum la yafaluna wa innahunna la yafalna. Ya Rasulullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika hawa wanafanya hawa, baada ya kufanya hawa wanaeleza, hawa wanaume wanaeleza nje na hawa kina mama hawa wanaeleza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata jibu kutoka kwa mtoto, anawaambia msieleze siri kama hizi, kwa sababu wakati utakapoeleza kule kueleza kwako ni sawasawa na punda mume na punda mke wako mbele ya watu, halafu yule punda wa mume anafanya starehe na yule mke na watu wanamtazama huku anacheka. Ina maana kueleza siri hata nyumba za nyumbani, si kila jambo utaeleza. Kuna ushauri, unapotaka kufanya jambo unaweza ukashauri watu, na ikiwa Mola amekuletea neema unaweza ukaeleza neema. Kuna baadhi ya neema unaweza ukaeleza, lakini kuna baadhi ya neema haifai. Mtume aliwaonya watu kama hawa. Tuulizaneni, ni wangapi ambao kwamba wanaeleza siri za nyumbani kwao na wanaeleza mambo ambayo kwamba Mola amekwenda kuwatunuku, Mola amekwenda kuwapatia, amewapatia neema, na neema kama hizi wanaeleza, mwisho wake wanashukiwa na madhara. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyina wa man yubaddil ni'mata Allahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allaha shadidul iqab. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, uliza Bani Israili, ni mara ngapi tumewaletea wao ama tumewapatia wao ishara zilizo wazi. Bani Israili, ukisoma katika historia, hakuna kaumu walioletewa mitume wengi zaidi kama Bani Israili. Wanaletewa kila mtume anapoletwa wanamfanyia vitimbi, wanamfanyia mabaya, baadhi wamewaua na baadhi wamebakia, lakini hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaletea ishara, tena ishara zile ziko wazi. Lakini Mola anasema waman yubaddil ni'matallahi, na yeyote atakayebadilisha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ankupatia neema Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini neema ile unaibadilisha. Min ba'di ma ja'atu, baada ya kumjilia yeye kwamba Mola amekushukishia nini neema. Leo wewe ni rais, leo wewe Mola ankupatia mali, leo ankupatia elimu. Angalia hata katika upande wa elimu, Mola akikuchagua akikupatia elimu, ile neema ipeleke vizuri. Utakapoipeleka vibaya, ile neema inakugeukia wewe, inakuwa madhara. Mola akupatia neema ya elimu, lakini ile elimu ambayo kwamba Mola amekupatia ukiificha, hii ni neema ambayo kwamba haifai kufichwa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, Bimaana yule mbora wenu yule ambaye kwamba kwanza amejifundisha nini? Qur'an. Baada ya kuijua akaifundisha. Na unapofundisha utarajie thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na malipo kutoka kwa Allah, na uipeleke vizuri, kwa sababu hii ni neema alikupatia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na neema hii utakapoipeleka vibaya una adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiipeleka vizuri una faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeyote ambaye kwamba atabadilisha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah shadidul iqab. Yani yote atakayebadilisha neema za Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Mwenyezi Mungu atakuadhibu, atakupa adhabu ambayo kwamba haujawahi kuipata wewe ulipokuwa duniani, kwa sababu zile neema ambazo kwamba umekwenda kupewa, neema kama zile umekwenda kuzibadilisha. Na ndio maana neema, Mola akikupatia neema zifiche, hata katika mambo ya nyumbani. Kuna baadhi ya mambo haifai wewe kueleza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi, Mtume anasema istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman, yani jisaidieni kwamba nyinyi juu ya yale mambo yenu ya nyumbani, yale mambo ya nyumbani bilkitman. Kwa nini? Kwa kuficha yale mambo yenu ya nyumbani. Yale kuna mambo ya nyumbani haifai kueleza. Mfano mathalan, umeoa mke mzuri, lakini yule mke aliolewa na bwana mzuri, halafu alipokaa na wenzake wale wanapiga story, anawaeleza wale wanawake, mashallah, mimi mume wangu nimeolewa na mume wangu mashallah, tutapofanya tendo la ndoa ni mzuri. Leo mume wangu kifua chake kadhaa, mume wangu kadhaa kadhaa. Anaeleza mazuri ya yule bwanake kuelezea kina nani? Wale marafiki zake wa kike. Ama mume ambaye kwamba ameoa mke mzuri, halafu baadaye akatoka nje, yule mke ni mzuri kwa tabia, ni mzuri kwa kila kitu, halafu ametoka ikawa anamwambia rafiki yake, ndugu yangu, nimeoa chombo, yule mke niliyemuoa mashaallah ana sifa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Ndugu zangu, acheni niwaulize kitu kimoja. Baada ya wewe mwanamume kueleza uzuri wa mke wako na maumbile ya mke wako, kumwelezea rafiki yako, kitakachofanyika baadaye kitu gani? Kwa sababu mwanadamu huwa ukimwambia wakati mwingine huwa haelewi mpaka ahakikishe. Mpaka afanye ahakikishe. Umechukua siri za nyumbani unazitoa wapi? Nje. Na yule mwanamke atataka kujua kwani bwana huyu yuko vipi, atatafuta njia za kujua. Sasa kujua ni kufanyaje? Ni yeye amwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawezi kuona sifa hizi aliyoelezewa na rafiki yake, ni mpaka kwanza atafute njia ajue, je, alichoniambia ni ukweli ama ni namna gani? Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ficheni yale mambo yenu, hata mambo ya nyumbani. Bilkitmani, yani ficheni nyinyi yale mambo ya nyumbani. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Umeoa mke mzuri ukaeleza mambo mazuri ya mkeo, tayari utahusudiwa wewe, watu watakuhusudu. Leo mwanamke ameeleza mazuri ya bwanake, tena mambo ambayo kwamba haifai watu kuyajua, tayari atahusudiwa. Kesho utaona ndoa kama hii, leo mume anampiga mke, leo mke aomba talaka, leo kuna kadhaa wa kadhaa. Kumbe sababu ni wewe ndiye ambaye kwamba umekwenda kusababisha. Hii ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ilikuwa yafaa ufiche. Na neema za Allah ni nyingi, hata tukizihesabu hatuwezi tukazimaliza. Wa atakum, Mwenyezi Mungu anasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na amewapa nyinyi kila mlichomuomba. Leo umekaa mahali umenyanyua mikono, ya Rabbi nipe mali, Mola amekupa, kwa sababu unapomuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa Mola anakujibu. Sasa utaomba mali, utaishi duniani mpaka hakuna mtu ambaye kwamba si tajiri. Kuna matajiri wa mali, kuna matajiri wa siha, yani ya uzima. Kuna mtu ambaye kwamba ni tajiri lakini hawezi kula hata biriani, ana pesa Hawezi kula nini? Biriani. Ni tajiri, alimpatia Mola Subhanahu mali, lakini ile mali yake inakuwa ni dhiki kwake yeye na mtihani. Lakini yule ambaye kwamba amenyimwa utajiri, umenyimwa utajiri lakini unapumua vizuri. Kwa hiyo zile pumzi unazotoa nini? Ule ni utajiri tayari. Huo mkono ambao kwamba washika nao tayari ni utajiri. Ni watu wangapi wewe jiulize, ni watu wangapi hawana mikono? Ni watu neema ni mbalimbali. Sisi ni matajiri. Kuna umaskini wa mali, lakini kuna utajiri wa nini? Wa neema kama hizi za mikono, za macho. Hapa tulipokuja sisi ni matajiri. Kuna baadhi ambao kwamba ni matajiri wa mali na ni matajiri wa nini? Wa neema alizowapa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umekuja hapa na wazima wengine. Wengine hata kama ni wagonjwa, lakini watembea kutoka nyumbani waona ni neema tosha. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema neema kama hizi tufiche, na Mola akasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na hata mkizihesabu neema za Allah hamuwezi mkazidhibiti, hamuwezi mkazimaliza. Neema za Allah ni nyingi ajabu. Anayejua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola ametupatia neema, na neema katika ummati Muhammad ni kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutufanya sisi ni Waislamu. Hii yatosha, ni neema kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kama wewe ni Muislamu, muangalie kuna mtu mwingine ambaye kama si Muislamu. Uislamu wako ndio dini ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekubali. Uislamu ndio dini ambayo kwamba amekubali Allah, hakuna dini nyingine. Wewe kama ni Muislamu shukuru, na leo kama unakula wewe shukuru. Kwa hiyo na Mola akikuneemesha neema kama hizi, basi shukuru sana, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya neema haifai kueleza. Mtume katika maradhi yake ya kuondoka duniani, wale wake zake wote ni kwamba wamekuja wakamzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale mama zetu walimzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaonekaniwa amemwita nani? Fatima. Alipokuja Fatima alileta sikio lake kwa Bwana Mtume. Mtume kuna kitu ambacho kwamba amekieleza, yani Fatima alileta sikio, Mtume akaeka kinywa chake ama mdomo wake kwa sikio la nani? La nana Fatima. Mtume akamueleza kuna kitu amemueleza Mtume nana Fatima alipoondoka, wale mama zetu wakamuona Fatima ikawa analia, analia, analia kulia. Wanajiuliza ni kipi kilichompelekea Fatima analia. Halafu Mtume akamwita tena Nana Fatima, akamwambia njoo. Alimwambia kitu, alipoondoka Nana Fatima akaonekaniwa anatabasamu, anacheka, ana furaha. Wake ama mama zetu walitaka kujua, wanataka kujua kipi kilichomfanya tena Fatima acheke. Baada ya hapo Nana Aisha mke wa Mtume wa mwisho, na katika mabibi ambao kwamba Mtume alioa, katika mabibi ambao kwamba wana wivu zaidi ni Nana Aisha. Hata Mtume akikaa mahali ikiwa anamzungumza Nana Khadija, na zama hizo Nana Khadija amefariki, Nana Khadija ni kwamba kwenye moyo wa Nana Aisha kuna kitu ambacho kwamba kinaingia kwa sababu ana wivu mwingi zaidi. Nana Aisha alimuita Fatma, akamuuliza Fatma, akamuita kando, akamwambia hebu nieleze, Mtume alikwambia nini? Mbona wewe mara ya kwanza umelia na mara ya pili umecheka? Alikwambia kitu gani? Yaani Nana Aisha anataka kujua Fatma aliambiwa kitu gani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatma anamwambia, wallahi siwezi nikakwambia, hii ni siri yangu mimi na babangu. Lau babangu ingelikuwa anataka nyinyi mjue, angenieleza kwa sauti, si ndio? Angeeleza kwa sauti, kila mmoja asikie ananiambia kitu gani. Siwezi. Ikawa Nana Aisha na mkera Nana Fatima, na Fatima alikataa, Mtume akafariki. Baada ya muda Nana Aisha ikawa anamkera Nana Fatima.
Akamwambia Nana Fatma, anamwambia kwa vile babangu amefariki, sasa nitakueleza alichoniambia. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia babangu tayari kashafariki, nitakwambia. Akamwambia mara ya kwanza ile alionambia, aliniambia kwamba mliponiona nalia, ilikuwa amenieleza. Akamwambia Fatuma, maradhi haya mimi ni ishara kwamba mimi sipoi, ni kwamba wewe Fatuma, mimi hii ina maana. Anamwambia Fatuma, je, hauridhii wewe katika familia yangu baada ya kuondoka mimi mtume, atakayefuatia ni wewe Fatuma? Fatuma akasema hilo alilonambia babangu nilijua, nilifahamu kwamba sasa ni mwisho wa kuonana na nani? Babangu. Ina maana babangu anafanyaje? Anakufa. Na ndio maana mliniona mimi ikawa nabubujisha matozi, mumeniona mimi ikawa nalia, kwa sababu nafikiria sasa, ilikuwa nafikiria kwenye akili yangu, sasa babangu anaondoka duniani, siwezi tena nikaona sura ya babangu anaondoka. Na kweli ukisoma historia utaona, nafikiri baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Fatuma na Mtume walipitana kwa miezi 6. Alipofariki Mtume, aliyefuatia nani? Ni Fatuma. Akamuuliza, "Hey, mbona mara pili umecheka?" Akamwambia, kilichonichekesha mimi ni baada Mtume aliniita, aliponiita ananiambia, Fatuma, je, huridhii wewe baada ya kufa wewe tukiingia katika pepo, wewe ndiye ambaye kwamba utakuwa queen peponi, ndiye ambaye kwamba utakuwa wewe ndiye kiongozi wa Fatuma peponi. Je, hauridhii? Na Fatuma anasema kwamba aliponiambia hivyo ikawa ninacheka mimi kwa sababu ni furaha iliingia wapi? Ndani ya moyo. Waonaje leo lau tutaingia katika pepo, Fatuma yeye ndiye kiongozi wa wanawake? Hilo tu Fatuma alijua hii ni neema kubwa alimpatia. Na Aisha ako pale na wake za Mtume wako pale, lakini Mtume anamwambia yeye ndiye atakayekuwa queen wapi? Peponi. Alimwambia hizo mbili ndizo ambazo kwamba babangu amekwenda kunielezea, na hii ni ishara tumepata funzo. Ina maana kuna baadhi ya neema haifai sisi kuzieleza, na ndio maana kila wakati tunapotembea Mola anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala wakati mlipokuwa nyinyi maadui, watu walikuwa wakiuana. Kabla ya kuja Bwana Mtume, mtu anazaa mtoto wa kike anamuua. Kabla ya kuja Bwana Mtume ilikuwa watu wakifanya machafu, watu walikuwa wakifanyana mabaya, lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatia mapenzi kati ya watu, ikawa watu wamepambazukiwa hali ya kuwa ni ndugu. Leo tumekaa hapa ni kabila tofauti tofauti, lakini Uislamu unatufundisha mimi ni ndugu yako na wewe ni ndugu yako, wewe ni ndugu yangu na wewe ni ndugu yako, kwamba mimi ni ndugu yako, wewe ni ndugu yako. Uislamu unatufundisha kwamba Uislamu masala ya kabila haiangalii. Uislamu unaangalia sote hapa tuliokaa ni nini? Ni ndugu. Lau ataanguka mmoja pale apatwe na shida, basi ni jukumu letu sisi kama Waislamu tulisimamie lile jambo, kwamba lile jambo tulibebe, kwamba lile jambo ni letu, tumsaidie yule ndugu yetu. Bimaana kwamba leo tuko kwenye msikiti, leo Waislamu wanaambiwa wote ni ndugu, ni kwamba tunaponyanyua hatua zetu tufahamu kwamba sisi ni ndugu. Ndugu wapendwa, nitaeleza hadithi ya mwisho insha Allah, masala ya kuficha mambo ya nyumbani na kutoeleza ili baadaye kusije kukawa na madhara. Hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, akasema kwamba inna asharra nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Ni mtu ambaye kwamba yani yeye atatekeleza yale mambo yote, atamaliza starehe zote yeye na mke wake. Hii ni neema Mola amekupatia. Baada ya kumaliza, halafu huyu mwanamume anatoka anaenda Watu wengine. Na yule mwanamke vile vile na yeye anakidhi zile haja zake, anamaliza hisia zake. Baada ya kumaliza, anaenda kuwaelezea watu wengine zile siri ambazo kwamba ama yale ambayo kwamba wamekwenda kufanya. Basi hawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wana adhabu kubwa zaidi. Hawa ndio shari ya watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa ndio ambao kwamba wana adhabu kubwa. Ina maana ujumbe wangu leo ninawakumbusha kwamba hata tukieleza neema za Allah hatuwezi tukamaliza, lakini ujumbe wangu tujue kwamba ama tuhakikishe sisi ambao kwamba tumeoa, tunapofanya starehe zetu majumbani tufiche, tusiwaelezee watu nje. Na mwanamke ambaye kwamba ameolewa asieleze zile siri zake za nyumbani kuwaelezea watu wengine. Kuna baadhi ya mambo ataeleza na kuna baadhi ya mambo haifai kueleza. Angalia mke wa Nabii Allah Ismail alipotoa aibu za nyumbani kwa Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ismail alipooa ni kwamba babake Nabii Allah Ismail, ya Nabii Allah Ibrahim ilikuwa hayupo. Alipokuja kuna wakati ametembea, alipokuja akamkosa mwanawe Nabii Allah Ismail. Halafu alipofika akamuona yule mke pale, akamuuliza bwanako ako wapi? Anamwambia bwanangu ametoka. Vipi hali ya hapa nyumbani? Anamwambia Allahu Akbar, mzee wangu, hapa nyumbani kuna shida, kula kwetu ni matatizo, kuvaa kwetu ni matatizo, basi mambo yetu yote hapa nyumbani ni matatizo. Yule mzee akakaa, alipokuwa anaondoka akamwambia, insha Allah bwanako akija utampishia salamu. Baada ya salamu mwambie hichi kizingiti cha nyumba kimeoza, akibadilishe. Ina maana hakiwezi kukaa hapo, kikakaa hapa. Ina maana ikiwa kizingiti ni kibaya hakuna mlango, si ndio? Akamwambia sawa. Yule mzee akaenda. Nabii Allah Ismail alipoingia akaambiwa kuna mzee mmoja amekuja akakupishia salamu. Baada ya salamu alikwambia kizingiti cha mlango kibadilishe. Nabii Allah Ismail akafikiria, akasema huyu aliyekuja ni babangu. Na yule mke hamjui babake Nabii Allah Ismail. Alisema yote haya alikuwa hamjui. Akamwambia huyu ni babangu, mke wangu, na kizingiti cha mlango hakuna kizingiti cha mlango, kizingiti cha mlango ni wewe mke wangu. Ina maana baada ya kuja ulieleza siri za hapa nyumbani, na ndio maana babangu akakufananisha wewe na kizingiti cha mlango. Kuanzia leo nimekuacha. Kilichompelekea yule mwanamke ache nini? Kueleza zile siri za pale nyumbani. Wala lenye njaa wapate shida aina gani, ni siri yao. Lakini alipoitoa ikampelekea yeye kupewa talaka na akaondoka. Nabii Allah Ismail akawa tena mke, wameishi vile vile. Nabii Allah Ismail alitoka, Nabii Allah Ibrahim alipanga safari tena, alitembea. Alipokuja akamkosa mwanawe, akamuuliza yule mke aliyemuona pale, akamuuliza vipi bwanako yuko wapi? Akamwambia bwanangu ametoka, ameenda kutafuta mashallah. Akamuuliza vipi hali hapa nyumbani? Akamwambia hali hapa nyumbani ni nzuri, mashallah, kuvaa kwetu, maisha yetu ni mazuri, mashallah. Akamsifia mazuri yote. Nabii Allah Ibrahim alipokuwa anaondoka na anatoka, anamwambia akija bwanako mpishie salamu. Na yule Nabii Allah Ibrahim hakumwambia mimi nani, alimwambia tu bwanako akija mpishie salamu, mwambie kuna mzee amekuja hapa. Lakini baada ya kuja alipokuwa anaondoka, anakwambia kizingiti cha mlango ukihifadhi vizuri na ukidhibiti, ukizuie na ukidhibiti, bimaana kile kizingiti cha mlango usikitoe, ni kizuri, hakijaoza. Akamwambia sawa. Nabii Allah Ibrahim akaondoka. Alipokuja Nabii Allah Ismail, alipofika yule mke akamwambia kuna mzee mmoja amekuja, amesema ukija nikupishie salamu, alafu baada ya salamu aliniambia nikwambie kwamba kile kizingiti cha mlango ukihifadhi vizuri na ukidhibiti, kwa sababu ni kibichi, hakina tatizo aina yote. Yule Nabii Allah Ismail akamwambia huyu aliyekuja ni babangu, na kizingiti mke wangu ni wewe. Ina maana amekuuliza mambo ya hapa nyumbani, lakini ulimweleza mazuri, ikawa ni sababu ya yule mke kubaki wapi? Pale nyumbani. Ina maana huyu ni mke mwema. Kwa hiyo ujumbe wangu, kuna baadhi ya mambo unaweza ukaeleza na kuna baadhi ya mambo huwezi ukaeleza. Kwa haya ambayo kama nimeeleza, ndugu zangu, mimi si fasaha sana wa kunena ama wa kuzungumza. Hata mimi ni mwanadamu, yawezekana kuna sehemu nimeteleza. Mimi mwenyewe ni mwanadamu, na ikiwa pengine haya ambayo kama nimeeleza pia ni mazuri yameingia ndani ya nyoyo zetu, Basi tumwombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.